Life Fitness Showtime. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Life Fitness Showtime. Mtakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine ni trainer wako Dragon Kaizum, kwa jina langu halisi Kezerege Jabin. Ya mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha leo, leo nipo katika, nimemtembelea mshikaji wangu hapa anaitwa ABBAHR. Ushasikia kitu inaitwa ABBAHR? Basi ndio huyu bana. Nipo naye hapa tunapiga story mbili tatu katika studio yake hapa ya ABBAHR Music Kaskazi. Nadhani hebu tujaribu kuongea naye mambo mawili matatu ili nawe upate kuelewa na kujifunza kutoka kitu chochote katika kipindi chetu hiki cha Life Fitness Kaskazi. ABBAHR, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Habari ya kazi?
Nashukuru Mungu najalia mambo yanaenda poa kabisa.
Ya ABBAHR, hebu naomba niambie katika kazi zako hizi unazofanya, mazoezi huwa yanakusaidia nini wewe katika mfumo wako wa maisha yako ya kila siku?
Well, unajua mimi nafanya kazi ya akili. Unajua mazoezi yanafanya akili kuwa safi mara nyingi. Unajua ukiwa unafanya sana mazoezi unafanya akili kuwa sharp. Akili inakuwa haijalala. Na pia mimi kazi zangu nafanya muda mwingi sana nimekaa chini. So mazoezi yananisaidia mimi kuwa sawa, unajua. Muda mwingi nimekaa lakini na muda wa kufanya mazoezi, so sichoki haraka. Unajua ukikaa sana muda mrefu unachoka haraka, lakini kama unafanya mazoezi unakuwa huna nafasi ya kuchoka. Kwa hiyo mazoezi yananisaidia kiakili, pia uchovu mimi sio mchovu, yeah.
ABBAHR, unaweza kuniambia ni muda gani ambao unapata kufanya mazoezi kundana na kazi zako hizi za muziki? Muda ambao wewe unasema kwamba hii ndio muda ambao huwa natenga mimi kwa ajili ya kufanya mazoezi licha ya kuwa busy sana kwa sababu ya kazi zangu.
Kwa kazi zangu mara nyingi huwaga na kesha. Kwa hiyo kwa sababu mara nyingi huwaga na kesha, najaribu kubalance kidogo. Siku nikikesha mpaka asubuhi, it means kesho jioni ndo nitafanya mazoezi. Siku nisipokesha nikifanya kazi mpaka saa 5, saa 4 usiku, nitakuwa na muda mwingi wa kulala. Kwa hiyo saa 12 asubuhi nishaamka kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo nafanya kugeuza siku. Siku nikikesha nafanya mazoezi jioni kesho yake. Siku nikimaliza kazi mapema nafanya mazoezi asubuhi yake kesho. Yeah.
Asante sana. Vipi kwenye kazi zako hivi unashirikiana vipi na maproducer wenzio?
Mimi producer zangu wote tunashirikiana nao, tunakuja hapa wote wapo. Wanakujaga hapa wote unaojua wewe maproducer Tanzania ambao wanafanya vizuri sasa hizi. Wengi wanakuja hapa na sisi tuna mmoja wa maproducer, mmoja wa maproducer tunashirikiana, yeah, hivyo.
Asante sana. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini. Mazoezi uzima ndio uhai. Mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya. Vipi, unaweza kuniambia changamoto gani unazokumbana nazo wewe katika harakati zako hizi kikazi ambazo unaona kwamba wewe inakuletea changamoto nyingi mbalimbali kwenye kazi zako hizi za kila siku za uproducer muziki?
Changamoto mimi nadhani ni muda, inakuwa muda mwingi sana. Muda mwingi niko studio. Kwa hiyo majukumu mengine nje na studio na participate kwa muda mchache sana. Hiyo changamoto. Uchovu, yeah, lakini yote ni kwa sababu ya kazi nadhani, yeah. Enough is enough.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime hapa leo nilikuwa katika studio ya ABBAHR Music. Nilikuwa nikipiga story na mshikaji wangu ABBAHR. Katika kipindi chetu hiki nadhani hayo machache nilikuwa nimewaandalia na nimewaletea. Mmeona namna hii, au sio?
Tuonane tena juma lingine, siku nyingine, mida kama hii, hapa hapa UKC TV. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.